Kwa majina naitwa Kesi Michael Ndandu, mwenyekiti wa shirikisho la umoja wa machinga wilaya Iringa mjini.
Logo yangu
Tuko hapa baada ya siku ya leo ya asubuhi tulipokuwa tukiongea na mheshimiwa mwenezi wa itikadi ya Chama cha Mapinduzi Taifa, Mheshimiwa Paul Makonda, pale ambapo wamachinga wa Iringa mjini tulipokuwa tumepeleka kero zetu, kwa maana ya kwamba alikuwa yuko kwenye ziara yake ya kitaifa kumsaidia majukumu ya chama Daktari Samia Suluhu Hassan. Pale wamachinga tumepeleka kero zetu. Moja ya kero yetu ambayo tumeipeleka siku ya leo ilikuwa ni kwamba wamachinga walipewa pesa na mlezi wetu Mneki Salim Asasi shilingi milioni 25 mnamo mwaka wa 2023 miezi ya 6 ya 7 hivi mwanzoni hapo kabla sijawa kiongozi. Lakini na mwezi wa 9 wa 10 mwaka jana wamachinga walikuja wakiwa wanadai kutaka kujua mustakabali wa zile pesa walizopewa baada ya wale viongozi kujiuzuru. Hivyo basi leo hii tukawa tumepeleka kero hiyo kwa Mneki, kwa mwenezi wa itikadi na ya Chama cha Mapinduzi Bwana Paul Makonda, Mheshimiwa Paul Makonda, ndipo ambapo alipotoa tamko kwamba hawezi kukubaliana na hilo jambo kwa sababu ni zana ya kuichafua Chama cha Mapinduzi, lakini ni zana ya kuichafua serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa maana mkoa, wilaya na halmashauri na manispaa yake. Ndipo ambapo akatoa agizo kwa RC ambaye mkuu wa mkoa kwamba leo hii mtu huyu atafutwe, apatikanike, aje ajibu hoja zake. Ambapo huyo mtu alikuwa anazunguka naye kinyemela kwa maficho kwenye ziara zake, alikuwa amekimbia hapa mkoani Iringa, akawa amejificha kwenye ziara zake anapotembea Mheshimiwa Makonda. Ndipo ambapo sisi tukasema yupo katika msafara wako, akaagiza, na leo hii tukaondoka asubuhi tukaongozana naye mpaka mji Makambako, mkoa wa Njombe, tulikwenda kumpata, na tunamshukuru Paul Makonda. Tunashukuru pia Chama cha Mapinduzi kwa weledi wake kabisa kabisa wa kutendea haki wananchi. Amekwenda ametukabidhi mtu huyo, naye tumerudi naye hapa mkoani, naye yuko hapa mkoani, na mida si mirefu sasa tunatakiwa twende naye tumpeleke kituo cha polisi ili sheria zichukue mkondo wake. Hivyo basi nilai kuambia wana wa machinga wangu kama nilio walivyoniagiza, sasa naenda kuambia kazi walinituma nimeifanya, lakini mambo mengine wawe na subira, sheria zichukue mkondo wake, pesa zao inshallah Mwenyezi Mungu atawapatia.
Uhalali wa Shiuma kudai Machinga Network kwa maana ya kumbukumbu za uongozi wao, nyie mnaupata wapi?
Swali zuri sana la msingi. Hapo awali Mneki Asasi yeye alitoa zile pesa sio kana kwamba ni Shiuma au Iringa Machinga Network au chama fulani. Yeye alitoa pesa zile kwa wamachinga wa Iringa, na hii Shiuma Iringa Machinga Network ni taasisi au majina tu sawa ya uwakilishi wa kutambulisha kundi fulani, lakini yote ya yote machinga yule wa Iringa Machinga Network na machinga huyo wa Shiuma ni yule yule aliyekuwa na stahiki. Maana yake alikuwa ametoa pesa zile kwa wamachinga wa ndani ya manispaa Iringa.
Kwa katiba ipi?
Uhalali wetu
Kwa katiba ipi?
sisi wa kuidai, kwa maana sisi hapa ni machinga tuliopo masokoni ambao tumetumia jina la Shiuma, lakini machinga wale wale. Katiba inatuelekeza namna ya kuishi kwenye masoko na kujiweka kwenye utaratibu, lakini fedha za wahisani za wadhamini hazina maana kwamba zinatakiwa ziende kikatiba. Sisi tunachothamini kwamba ulezi wa Mneki, tuthamini kile kidogo alichotupa na kuhakikisha tunamuoneshea kwamba alitupa kitu chema na cha thamani na kimeenda kwenye utekelezaji wake kamili na sahihi.
Mnapoingia madarakani mmekuta dokumenti zinazoonyesha fedha?
Of course sisi hapa kuingia madarakani, pesa zile walipewa mkononi pasipo document. Ushahidi wa kwanza ambao unatupa
Uhalali wa kudai mnautoa wapi kama hakuna dokumenti?
uhalali wa kudai ule pale ni ushahidi wa yeye mwenyewe aliyetoa pesa hizo.